La kuanzisha hii Gospel Awards lilianzia wapi?
Wow. Unajua kuna ile Caroline, unaambiwa kama ungekuwa ni uwezo wangu mimi ningekuambia kwamba Baba, naomba hichi kikombe kifanye nini?
Kiniepuke.
Kiniepuke.
Yeah.
Kwa sababu mimi ilikuwa kwanza sio ndoto yangu, niwe tu mkweli, lakini kulingana na nature ya kazi zangu, kwa sababu mimi ni mwandaaji wa ma events mengi sana Tanzania. Nimeshaandaa World Economic Forum, Vodacom Miss Tanzania, Tigo Fiesta, wakati pale naandaa VIP na Tigo as our client. Kwa kuna watu wengi ambao nimeshafanya matamasha yao makubwa ya African Investment Forum. Kwa hiyo nimeshafanya events nyingi sana hapa jijini Dar es Salaam na vile vile hata mpaka Mombasa na kwingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo kulingana na hicho, na mimi vile vile nimeokoka, ninampenda Yesu. Sasa wakati naanza kufikiria, siku nimekaa nasema natamani watu wengi tuvune mioyo mingi kwa Yesu.
Maana watendakazi ni wachache lakini mavuno yako mengi sana.
Siku nimekaa nasema yeah, yani kwa sababu muda wangu since niko busy sana na my career na nini, nikasema natamani ningepata yani, why don't we win soul for Christ, especially youth. Siku nimekaa nikashangaa, is it me au ni sauti? Naambia hivi, kazi yako je unayoifanya inanitukuza? Nikasema yeah, I'm making money. Nikimaliza hapo naenda kusaidia watoto yatima na vile vile nagusa maisha ya watu. Kuna wengine ambao nimewasomesha, kwa naona yeah, I'm doing something God. Akanambia, can't you think kwamba vijana wanapotea, wengine badala ya kuniimbia mimi wanaenda kwenye secular music?
Yes.
Nikabakia okay. Can't you think kwamba kuna haja ya wale wanaenda secular music warudi huku waweze kuniimbia? Nikamuuliza ndio Mungu, but how? Ilibidi niulize hapo, yeah, yani nikamuuliza how?
Nafanyaje fanyaje?
Yani swali tulikuwa ni how?
Yeah.
Akaniambia okay. Nimekaa siku hiyo, nikashangaa napata uvuvio wa East Africa Gospel Music. Akasema wow, interesting. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ukiniuliza, it was not my dream, nani kwenye ndoto zangu.
Yeah.
It was not in my plan. Mimi ambacho it was my plan, I want to be a business woman who has a lot of a business tycoon. That was my dream. Lakini kusema kwamba nitaingia kwenye gospel, nitafanya nini, ni kwanza kudili na wasanii, kwa sababu najua nadili na wasanii wa secular kwenye ma event yangu yote wanakuja kuperform.
Ndio.
How hard it is kuwaweka tu kwamba kuambia kwamba nao inabidi uje, wengine utaweza kushangaa umewakatia ticket lakini they won't even turn out. Kwa nikasema Mungu, seriously? Akaniambia yes my daughter. Nikamwambia how can I start? Na haikuanza mwaka jana wala mwaka juzi. It's something ambayo started 4 years ago wakati napita kwenye wakati mgumu sana. That's where it came.
Pole.
Nikabakia okay, then I sat down, I started writing it down. Mwaka jana nadhani nilipita 2022 ndio nikaanza sasa kuandika chini. Nikawaita kuna wadogo zangu ambao ndio washirikisha, nikamwambia this thing nimeambiwa, but I'm not sure if is this God or nikasema ngoja let me pray, kwa sababu nilikuwa na 100 days of prayer and fasting.
No, not.
Nikashangaa two things are just coming and flowing. Basi nikakaa nikaviandika. It was at midnight.
Oh.
Midnight. That's where I can function well. Nikaandika, nikaandika, nikaandika. Nikasema yeah. So now, akaniambia yeah, that what you have wrote. I can transform now to a very good corporate proposal kama zingine unavyozifanya. Basi nikatafuta binti moja pale akaja, nikampatia, nikamwambia now you need to create this. Tukaanza ku create. That's where now ilivyofika, wow, when comes now like okay, the proposal, it was wonderful. Hapo hapo sasa ndo I started now taking now a small small steps. Ingetakiwa itokee mwaka jana, lakini mwaka jana hatukuweza. Lakini tunamshukuru Mungu, nadhani Mungu alikuwa anaona bado we are not ready yet.
Yes.
Wakati wake ni wakati sahihi.
Sahihi.
Kwa Mungu alituweka in such time like this kwa ajili ya kusudi lake. Kwa tunamtukuza Mungu kwa kuwa maono haya yanaenda kuzaliwa sasa, ambapo itakuwa ni siku ya tarehe 27
Ya mwezi wa?
Mwezi huu wa pili pale Century Cinema Mlimani City. Kwa hiyo wasanii wote wa muziki wa Injili, waandaaji wote wa muziki wa Injili, maproducer, all the directors, yani yoyote ambaye unajua kwamba wewe unahusika na muziki wa Injili, kwa hiyo unakaribishwa, kwaya zote zinakaribishwa.
Ndio. Oh.
Yes, kwa hiyo tunachukua kuanzia from Roman Catholic, KKKT, everybody, yani wanakaribishwa.
Ni free entry.
Kwa hiyo basically ambapo tutanani, kwa sababu space itakuwa ni ndogo sana, kwa hiyo ina maana kwamba leaders wa zile groups kwa wanakaribishwa. Kwa hiyo basically entrance ni free, ila you have to register in our website.
Okay, yeah.
Kwa hiyo na registration unaingia katika www.egma.co.tz. Naomba tena nirudie hapo hapo, ni
Ndio. Yeah.
www.egma.co.tz. Kwa hiyo na vile vile kwenye namba zetu za WhatsApp ni 0740000161. Kwa hiyo ni namba ya WhatsApp. Naomba hii namba usiipige, wewe tuma ujumbe wako kwenda kwenye hiyo namba ya WhatsApp, secretariat team itakuattend.
The Spirit. The Spirit.